Vya bure, lakini leo hii tumekuona hapa katika uwanja wako, ikimaanisha kwamba siku yako husika ambapo unaenda kutoa kichanja ama kibunda chako.
Vya bure sisi hatujavizoea, wenzetu vya bure ndio wamezoea, kwa sababu mimi naonaga ajabu sana, kuna mshabiki yuko Keko hapa anashindwa kuja kutoa 5,000 aje kuiona Yanga. Keko na hapa unatembea tu watu wa 10, lakini kuna mshabiki anatoka Tunduma kuja kunywa supu ya bure Dar es Salaam. Kwa hiyo kitakachowatenganisha Yanga kati ya bure na timu yao ni kifo peke yake. Leo tumekuja katika siku yetu, tunaweza kusema ni siku muhimu sana kwa upande wa Simba Sport Club. Matokeo yaliyotokea kule Eswatini sisi yale tunaachana nayo. Leo tunakuja kutafuta matokeo mengine Benjamin Mkapa, kwa sababu tumeona goli tatu, watu wengi japokuwa wanasema nyingi, lakini mimi kwa upande wa mpira nasema goli tatu sio nyingi, kwa sababu tumeona Kaizer Chiefs ilianza FC Lupopo kule Kongo, FC Lupopo walishinda goli tatu, lakini jana Sauzi wameenda kupindua Kaizer Chiefs, japokuwa tu bahati haikuwa upande wao, ndio umeona wameenda kutoka Kaizer Chiefs, lakini goli tatu walienda wakazipindua. Kwa hiyo tunaachana na matokeo ambayo yametokea kule Eswatini, tunakuja kutafuta matokeo mengine ambayo ni muhimu, naweza nikasema kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Ndio maana unaona hata kocha wetu bado anasema hajalizika kwa kikosi, kwa sababu ni kocha ambaye amekuja kwa muda mfupi, lakini kikosi kimeanza kuonesha kidogo, lakini mabadiliko ambayo yalitokea pale, namna ambavyo kikosi kinacheza, kocha wetu anasema bado hajalizika. Kwa hiyo bado ana wakati mwingine kwenye uwanja wa mazoezi ameenda na Simba kwenda kukaa nayo. Leo tunaenda kuona mechi yake ya pili, meneja wa ufundi nini ambacho amekipandikiza kwa Simba Sport Club ili kusudi kije kutulipa kwenye mechi ya Nsingizini Hotspurs. Ni mechi ngumu kwa sababu ni wanaume 11 na kwenye mpira lolote lile linawezekana. Haya matokeo ya goli tatu sisi hatuwezi tukakaa kubweteka. Lazima tuwaheshimu wapinzani wetu ambao tunacheza nao. Pia na sisi hapa tunakujaga Dar es Salaam kama wafanyabiashara wa magoli. Tunajua umuhimu wa goli. Goli ni milioni 5. Kwa hiyo leo msemaji wa serikali aje walau hata na milioni 80 au abebe hela kwenye kilikuu, zingine zingine zikibaki itabidi arudi nazo.
Milioni 80.
Naam.
Leo mmekuja mnamaliza ratiba yenu ambapo mnaenda kumalizana na Nsingizini ili kusubiri hatua ya makundi. Je, mnaona kama ratiba hii ya kumalizia itakuwa ni kwa namna gani ama ni ratiba ya namna gani kwa upande wenu?
Kwanza ni ratiba ngumu tunaweza tukasema, kwa sababu tuko kwenye mashindano ya kimataifa. Ni hatua ngumu kwa sababu kwanza tuko wawakilishi wengi, lakini kwenye haya mashindano kwa maana ya shirikisho na hii CAF Champions League. Kwa hiyo kuna vitu vichache ambavyo natakiwa twende tukaviongeze kwenye Simba Sport Club. Tumeona Dimitar Pantev kama ambavyo amesema yeye kuna hajalizika kwa asilimia zote, na hata sisi wachezaji wa mashabiki pia hatujalizika namna ya kukiona kikosi chetu ambavyo kinacheza. Japokuwa Simba inaonyesha kabisa kubadilika, tumeona mechi ya kule Simba inacheza vizuri, mpira unaanzia kwa golikipa, pasi moja moja tunaenda tunashambulia. Pia timu haina star. Tunaona viungo wa mbele wa ushambuliaji wanakuja kukaba mpaka kwenye eneo la ulinzi. Ndio mpira wa Dimitar Pantev na soka lake. Tuliona Dimitar Pantev alivyokuwa na Gaborone United. Simba tuliwafunga Gaborone United kutokana tu na uzoefu na kuwepo kwenye mashindano ya klabu bingwa kwa muda mrefu. Lakini Gaborone United sio siri, ni timu ambayo inavutia kiwanjani. Kwa vile vitu ambavyo waliwapandikiza Gaborone United anakuja kuvileta hapa Msimbazi. Nadhani leo tutashuhudia mpira mzuri sana kwa sababu kocha anakamilisha wiki yake ya pili kuwepo na timu kwenye uwanja wa mazoezi.
Ni manager.
Manager. Unajua makocha tunao wengi mpaka anachanganyikiwa. Kuna makocha wengi.
Sasa hivi mmeamua muende kwa manager.
Tumeamua twende kwa manager wa ufundi kwa sababu kocha yule hata Xavi yule ambaye watu wengi hawamfahamu, yule kocha wa viungo, fitness coach yule ni Mtanzania. Yule pia ana leseni ya ukocha na alishawahi kufundishaga timu za ligi kuu akiwaga Mtibwa pia. Yule Xavi ambaye sasa hivi ni kocha wa fitness pia ana leseni, anaweza kukaa kama kocha mkuu. Tunaye Matola pale, kwa ndio maana unakuta anachanganya. Kwa hiyo meneja wetu wa ufundi ana vitu vingi ambavyo ameshaenda kuwapandikizia. Pia Xavi naye ana kazi kubwa sana kuwafanya wakina Elie Mpanzu warejee kwenye viwango vyake. Sio siri Elie Mpanzu aliyomaliza ligi msimu jana, sio Elie Mpanzu huyu, kuna vitu vingi sana ambavyo vimeenda kushuka. Kwa hiyo nadhani mimi kwenye uwanja wa mazoezi yale mapungufu na yale makosa na kocha kitu manager kitu alichokuwa anakitaka kwenye baadhi ya wachezaji na yale maeneo, nadhani ameenda kuimarisha. Leo tutaenda kushuhudia soka safi sana. Sio soka unashuhudia dakika 80, dakika 10 inakuwa soka baya.
Ni mfumo wa namna gani siku ya leo unatarajia kuona katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Leo kocha anaweza akaenda akaanza na 4
Ushajua kabisa? Ushajua kabisa?
Tatu.
Mifumo sio tatu hii ni mifumo.
Mfumo.
Kocha leo anaweza akaenda kuanza na 4 kwa maana wale mabeki wanne, anaweza akaenda akaanza na viungo wawili kwenye mechi ya leo, kwa sababu mchezo wa nyumbani tunahitaji kwanza tucheze mpira mzuri na tutawale pia. Japokuwa yeye anapendaga sana kuanza na kiungo mmoja ambaye ni Nabi Kamara. Leo ataenda kuanza na viungo wawili wa kabaji, kwa maana Kamara ataenda kuanza pia na Kagoma. Ataenda kucheza na viungo wa juu, amini washambuliaji watakuwa viungo watatu. Tuna X Factor wetu, mnamjua jamani X Factor wetu?
Mshapata X Factor?
Aha, hujamuona mtoto wa Kitanzania?
Timu aina Haina X factor.
X Factor alikuwepo pale pale, alikuwa tu hajui kumtumia.
Kwa hajamuona.
Ni nani?
Morris Abraham ndo X Factor wetu ehe. Kwa hiyo katika wale viungo wa juu nadhani kulia atakuwa Elie Mpanzu, kushoto Kibu Dennis, katikati pale ataenda kucheza X Factor wetu. Mbele yeye ataenda kuanza na mshambuliaji Mwalimu Mwalimu. Kwa sababu wachezaji wetu sisi wanakuwa na vipindi. Kipindi cha pili ataenda kuingia Soa pale namna mbele. Kwa hiyo nadhani kwa kupitia kikosi hicho tunaenda kuchukua magoli mengi. Mimi kitu ambacho nakiona leo hapa Benjamin Mkapa, nadhani baada ya mchezo tutakuja tuzungumze tena. Kama hatutafunga goli 5 nyewe mjihesabie, mje mchukue 10,000 10,000.
Baadhi ya wachambuzi wanasema ya kwamba Morris Abrahamu na vile ambavyo nyewe mnampamba sio kile kiwango ambacho anaonyesha.
Matano.
Anasema ya kwamba Morris Abraham bado ni mdogo, lakini nyie mnavyompamba mnataka aonekane kama ni mchezaji mkubwa ambaye hivyo viwango hana.
Mpira nadhani unachezwa kwenye uwanja, tunaangalia sisi wote tunaangalia mpira, tunamuona kitu ambacho anakicheza. Pia hata hawa ambavyo anashuka hivi kiwango kwa meneja wetu wa ufundi ataenda kupoteza namba ile. Kuna vitu vingi sana vya kujifunza. Hata tumemwona Neo Maema bado anacheza, sio yule Neo Maema ambaye leo kuwa Mamelodi Sundowns. Bado nani ataenda kutawala lile dimba la katikati. Yule ndio tunasema X Factor. Ana sifa zote za kuwa mchezaji na pia mchezaji bora. Mimi inanikumbusha miaka ya nyuma wakati ule tuko na Louis Miquissone. Nadhani tuna Louis Miquissone wetu wa Tanzania yule Morris Abraham ni mtu kweli kweli. Kwa hiyo nadhani tumpe muda kidogo, lakini yule ni mchezaji mkubwa sana. Na baadaye tutakuja kumuimba kama ambavyo upande wa pili wanamuimba Pacome Zouzoua. Morris Abraham. Nitunzieni ili City.
Wanasema eti ndo MVP ambaye atakuja kuchukua 2025 2026. Mechi mbili tayari mshaweza kumtabiria makubwa kiasi hicho.
Ni mtu ambaye anacheza vizuri kama nilivyosema mwanzo kwamba mpira unachezwa kwenye kiwanja na mpira ni unachezwa katika eneo la wazi sana. Tumpe muda kijana, pia mashabiki tukienda kumshangilia shangilia kidogo akaongeza ongeza vile vitu, nadhani tutakuja kutengeneza mchezaji mkubwa sana kwenye bara la Afrika. Si mmesikia hata kwenye bara la Afrika pia tuna mchezaji bora katika wachezaji wa kiume ambaye yuko Shomari Kapombe kwenye top 10, pia katika vilabu bora Afrika vya wanaume Simba Sport Club wapo. Sasa natakiwa muulize wengine ambao vilabu vyao katika vilabu vya kiume hawapo, wao ni timu ya namna gani? Naam.
Tukisalia hapo katika basi na shaka ni una furaha kiasi gani kwa kupata klabu yako kuweza kuwania tuzo, lakini pia miongoni mwa wachezaji wako wakiwa wanawania tuzo hiyo?
Kwanza ni fahari sana, unaona Simba Sport Club imetoa timu bora pia mchezaji bora. Kwa hiyo ni fahari sana kwa bara la Afrika hili, kwa sababu moja kwa moja Simba Sport Club imeshatoa vile vilabu na kuonesha orodha kwamba katika vilabu vya wanaume. Sasa unajiuliza hizo timu zingine ambazo zinashiriki ni vilabu vya wanawake, kwa sababu kwenye orodha ya vilabu 10 bora havipo. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naona fahari sana kuona kwamba yupo Simba Sport na pia imetoa Simba Sport mchezaji. Kwa hiyo ni fahari sana na ni maendeleo. Kwa hiyo nadhani kupitia hilo Simba Sport Club mwaka huu tunatamani tutoe mpaka hata kwenye ile orodha ya wachezaji bora wale 10 wale. Tupeleke hata mwezi mmoja, tupeleke kikosi chote, kikosi bora cha wiki.
Ule tumalizie kwamba watani wako wanasema kwamba leo mechi mmeisusia mpaka hivi sasa hamna mashabiki ndani, lakini kwa muda kama huu siku ya jana uwanja ulikuwa umeshafurika humo ndani.
Ni mechi ambayo tunaweza tukasema tumeshatangulia kwa hatua tatu mbele, naweza nikasema hivyo. Japokuwa bado mchezo ni mgumu sana, kwa hiyo mashabiki wengi sana wanaamini kwamba mchezo tumeshaumaliza, lakini mchezo ni bado, ndio maana unaona hata mashabiki wengi pia hawajatokea. Na mechi nyingi sana ambazo zinachezewa Benjamin Mkapa, watu wengi sana wa mikoani ndio wanakuwaga surprise sana, tofauti na watu wa Dar. Watu wa Dar wachezaji wao wameshawazoea, wanaona mara nyingi sana. Watu wa mikoani ndio kidogo wana tamaduni kubwa za kwenda kujaza uwanja. Of course nadhani mashabiki watajitokeza, muda bado watajitokeza wengi, lakini sio kama ambavyo ni full house.
Siku ya kupumzika leo Jumapili, lakini bado mpaka sasa hivi hehe hahe kabisa.
Bado muda, najua bado muda kwa sababu na pia mashabiki wengi wanatokea mbali pia, tuwape muda, lakini nadhani sitoiona full house, lakini mashabiki watajitokeza kwa wingi. Na asante sana.
Shukrani sana.